Name of the Lord. Leo ninataka kulileta neno kwako kutoka kitabu cha Mathayo kwa dakika ambazo Mungu ataniwezesha. Mathayo 1, Mathayo ni 1. Na leo ninataka kutangaza ya kwamba haitamalizia vile ilianzia. Ujumbe ni ya kwamba haitamalizia vile ilianzia, ama hautamalizia vile ulianzia. Na haijalishi umepitia wapi ama umepatana na mambo aina gani, Mungu ni Mungu awezaye kuyafanya mambo yote yawe sawa katika jina la mwanaye. Praise the name of the Lord. Na kuna watu hapa katika kitabu cha Mathayo tutajifunza na wao. Nilikuwa ninaangalia nikaona ya kwamba kuna majina ambayo yameandikika hapa, na haya majina ni watu ambao walipitia hali gumu sana katika maisha yao mwanzo, lakini walimalizia wakiwa watu ambao sio wa kawaida. Na nilikuwa ninaangalia ninaona ya kwamba in the beginning, ama mwanzo wa hawa watu, ama katika kitabu hicho ambacho tunaweza tukakiita cha Kumbukumbu la Torati, tunaweza tukaita ka Old Testament, Old Testament yote, hawa watu record zao wengi wao zilikuwa baya sana. Record zao zilikuwa baya sana katika Old Testament, lakini katika New Testament record zao zikabadilika. Na katika Old Testament tunawasoma wakiwa watu ambao record zao ni nzuri sana. Nataka tuanze Matthew 1 and verse number 5. Matthew 1 verse number 5 inasema ya kwamba Simoni akamzaa Boazi, Rahabu 5. Umefika Matthew 1:5. Kila mtu ako Matthew 1:5. Okay. Salomoni akamzaa Boazi kwa Rahabu. Boazi akamzaa Obedi kwa Ruth. Obedi akamzaa Yese. Na hapo mbele inasema ya kwamba Yese pia akamzaa Mfalme Daudi. Hapa kuna watu ambao ninataka kutaja majina yao, na sio watatu na sio wanne, hata ni watano. Maana ukirudi nyuma kidogo utaona yule msichana pia alikuwa anaitwa Tamar. Jina la Tamar limeandikwa mahali pale. Na Tamar, wale wanaweza wakakumbuka, ni msichana ambaye alipitia mambo machungu sana kupitia ndugu yake toka kwa baba yake mmoja, na baadaye Mungu alimpa huruma zake. Mungu alimpa huruma zake. Na pia tumekuja kwa mtu ambaye anaitwa nani? Mtu wa kwanza tunayemuona hapa ni Rahab. Rahab, wale ambao wanajua kuhusu maisha ya Rahab, Rahab alikuwa kahaba kule mji ambao unaitwa Jericho. Na Rahab alipiga umaraya miaka mingi sana. Na Rahab labda alivunja nyumba nyingi sana za watu. Rahab alikuwa mtu ambaye jina lake lilikuwa limeharibika kabisa, na mpaka Bible yenyewe inamuita Rahab kahaba, ama Rahab aliyekuwa kahaba. Mwathani arogocwo. Praise the name of the Lord. But wakati mmoja Joshua akatuma watu wanaitwa wapelelezi, na wakati walifika Jericho, Bible inasema ya kwamba Rahab akawaficha. Walikuwa hao watu wageuliwa, lakini Rahab akawaficha. Alipowaficha, Joshua akasema ya kwamba Rahab na nyumba yake itaokoka. Na ukisoma Joshua 6 utasikia ya kwamba wakati ambao ukuta ule ambao walikuwa nasunguka mara saba ulibomoka, Jericho watu wote walimalizwa. Mtu ambaye aliokoka kutoka Jericho ni Rahab peke yake na mali yake na watu wake. Praise the name of the Lord. Sasa nilikuwa nauliza Mungu, hii mali ya Rahab ilikuwa imetoka wapi? Praise the name of the Lord. Amen. Hebu geukia mwenzako muulize mali ya Rahab. Bwana atukuzwe. Mali ya Rahab ilikuwa imetoka wapi? Maana Rahab, Bible inasema ya kwamba alikuwa kahaba, Kwa hivyo chochote alikuwa amepata kilikuwa kimetokana na ukahaba. Lakini wakati Mungu alikuja kumsave, alimsave pamoja na mali yake yote, pamoja na watoto wake wote, ama pamoja na vitu zake zote na watu wao. Hakuwa na watoto. Baadaye alipokubali kuandamana pamoja na wana wa Israeli, Bible inasema ya kwamba akaolewa na mtu ambaye anaitwa Simoni. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo Rahab aliyekuwa kahaba, aliyekuwa amepiga umaraya miaka mingi, Mungu akamhurumia na akampa mwanzo mpya wa maisha. Praise the name of the Lord. Siku ya leo nataka kuambia kwamba wapendwa, tunaye Mungu anayepeana mwanzo mwingine wa maisha. Haijalishi kule umepitia, haijalishi rekodi yako watu wanaijua namna gani, wewe mtegemee Jehova anayepeana maisha mapya. Sema amen. Sema nitamtegemea Jehova. Na nimefurahia kwa sababu ya hivyo tumeongozwa na huo wimbo ya kwamba unaweza kuyafanya mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Labda Rahabu akifanya hii kazi alikuwa anaambia Mungu, Mungu, si kupenda kwangu. Mimi nishapatana na watu wanafanya kazi kama hiyo. I have one of my auntie alikuwa anafanya hiyo kazi. Na wakati mwingine nikienda kwake, maana zamani nilikuwa napenda sana kuona album ya watu. Nilikuwa namwambia auntie, nipe albamu yako nione. Na kwa sababu mimi nimeitwa baba yake, alikuwa ananitolea ile album, akipenda asipende. Wakati auntie alikuwa anakuja nyumbani kwetu, si tulikuwa tunafikiria auntie ni Mokorino. Maana auntie alikuwa anavaa nguo mrefu. Mnaona hizi nguo zinavaliwa na watu na halafu anafunga kilemba. Alikuwa anavaa hizo nguo na halafu anafunga mpaka kitambaa. Kwa hivyo mimi nilikuwa nafikiria auntie ameokoka. Lakini wakati ambao tulienda kwake siku moja hapa Dandora, akanipatia albamu yake. Niliangalia nikashangaa. Zile nguo auntie amepigwa picha nazo, wale watu auntie alikuwa amepigwa picha na wao, zile style. Hello. Praise the name of the Lord. Zilinistua. Lakini auntie aliniambia hivi, Mûirûrî, kama Mungu anaweza akanibariki na mume, kazi hii siwezi nikaifanya. Praise the name of the Lord. Kama Mungu anaweza akanihurumia, akachange tu maisha yangu, kati ya hawa ambao ninatembea na wao, anipatie tu mmoja ama anitolee mmoja na huko, mimi siwezi nikafanya hii kazi ya ukahaba tena. Mwathani arogocwo. Kwa hivyo kuna watu ambao wako kwenye hali fulani na sio kupenda kwao. Watu hao wana maombi ya kwamba Mungu, kama unaweza kuniondoa kwenye hali hii, kama unaweza badilisha maisha yangu, kama unaweza nitendea jambo hili, ninaweza nikaondoka kwenye hili ya hii kabisa. Praise the name of the Lord. Labda Rahab alikuwa naomba every day Mungu amhurumie. Mungu alimhurumia na akawa na matendo mema. Alikuwa kahaba mwenye matendo mema, kahaba mwenye huruma. Praise the name of the Lord. Mtasema amina. Bwana asifiwe. Rahab aliolewa na Simeoni, na kwa hivyo alipoolewa, muda wote aliopiga ukahaba hakupata watoto, lakini saa hii Mungu akambariki na mtoto kijana aliyekuwa anaitwa nani? Boazu. Na Rahab kwa sababu alikuwa, tumesikia alikuwa na mali, alikuwa tajiri. Kwa hivyo wakati utajiri wake ulichanganyikana na utajiri wa nani wa wakati Boaz alizaliwa akaendeleza utajiri wa mama yake. Kwa hivyo wakawa matajiri wakubwa sana. Ndiyo Mungu alimletea yule msichana alikuwa ametoka Moab aliyekuwa anaitwa Ruth. Naye Ruth rekodi yake ilikuwa namna gani? Tumeona ya kwamba rekodi ya Rahab alikuwa nani? Kahaba. Lakini amemalizia kuwa na nyumba yake, amemalizia kuwa na mtoto, amemalizia sasa mtoto anataka kuoa. Na akaoa msichana ambaye alikuwa ametoka Moab, alikuwa anaitwa Ruth. Ruth naye rekodi yake ilikuwa namna gani? Ruth rekodi yake ndiyo hii, na ametajwa hapa. Ruth aliolewa akakaa 10 years bila mtoto. After 10 years mume wake akakufa na akaachwa bila mtoto na mume ameondoka.
Lakini naye Ruth akawa mcha Mungu, akamtumainia Jehova, akawa msichana ambaye amejiweka vizuri. Nenda usome katika kitabu cha Ruth utaona akawa msichana ambaye ameamua hatajichanganya kwa jambo lolote, ataishi maisha ya uteua na utakatifu. Praise the name of the Lord. Licha ya kuachwa na mume, licha ya hali zote, aliamua nitaishi maisha matakatifu. Akaishi maisha matakatifu. Baada ya kuishi maisha matakatifu, ndiye alikuja kuolewa na huyu tajiri ambaye anaitwa Boaz. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo hapa tunaona Mungu amebadilisha maisha ya Rahab aliyekuwa kahaba, tena amebadilisha maisha ya Ruth, mtu ambaye aliaibika 10 good years, miaka 10 ya aibu bila mtoto na mume baadaye akafa, lakini Mungu akampatia mwanzo mpya. Praise the name of the Lord. Nani aliyeleta Rahab? Nani aliyeleta Ruth katika nchi ya Israeli? Anaitwa Naomi. Naomi naye alikufiwa na mtoto wake, watoto wake wawili, na akakufiwa na mume wake. Kwa hivyo watu hawa ambao walikuwa na pain ndani ya mioyo, watu hawa walikuwa naona kana kwamba Mungu amewaachilia, watu hawa walikuwa naona kama Mungu amewasahau. Hawa watu ndio majina yao yameandikwa katika kitabu cha New Testament. Praise the name of the Lord. Tondũ nĩ kũrĩ Ngai ũcenjagia maũndũ. Mwathani arotũgĩra. Kwa hivyo mchana wa leo naweza nikakwambia kwamba haijalishi yale mambo ambayo unapitia, tena haijalishi ushuhuda ambazo watu wanatoa kwa ajili yako, tena haijalishi record ambazo wako nazo, wewe mtegemee Mungu, maana kupitia kumtegemea Mungu Jehova atayabadilisha maisha yako. Mwathani arogocwo, na hautamalizia vile ulianza. Bwana atukuzwe. Na tena maisha yako hayatakuwa ya kustruggle milele, hapana. Kama New Testament Mwanzo inawataja watu hawa ambao walipitia hali ngumu sana ya maisha na Mungu akawabadilishia maisha, even maisha yako yatabadilika. Halo, na utaimba wimbo wa sifa na wimbo wa heshima na wimbo wa utukufu. Mwathani arogocwo. Mimi naweza toa ushuhuda niseme napenda sana maombi, na wakati mwingi mtu akitaka kuomba vizuri lazima uondokee watu na uende kwa milima. But there is time ambayo nilitoka nikaenda kwa mlima mwingine uko pande hapa ya Limuru, nikapata waliongeza pesa ya kulipa mlima, na mimi nilikuwa nimeacha ikiwa 50, nikapata ni 150, na nilikuwa nikae siku kadhaa, na nikapata pasta mwenzangu huko, rafiki yangu. Kwa hivyo wakati ambao nilienda nikapata wameongeza, nikaenda kujitetea, nikawaambia tafadhali, mimi nilikuwa nafikiria tu ni zile pesa, wacheni niombe, nitawaletea pesa. Wakaniambia haiwezekani, omba zile siku ambazo pesa zako zitatoshea, zikiisha na wewe uondoke. Kawaambia pana, naomba please. Nilikuwa bado pastor. Kawaambia kwa sababu mimi ni mchungaji na huyu mchungaji ananijua, si anisimamie tu, hata kama hamnijui, mchungaji ananijua. Alikuwa anafanya kazi huko. Nikawaambia mchungaji anisimamie, nikishamaliza siku zangu, maana nilikuwa nimeamua, nimekuja na nguo, nimekuja nikiwa nimejipanga, nitawaletea pesa zenu. Wakaniambia pastor, tumekwambia kwamba ukimaliza pesa zako mahali zitaishia uondokee wapi? Hapo, kwa sababu hapa hatudeal na madeni. Praise the name of the Lord. Ni muranyita. Kwa hivyo nilitoka kwenye mlima huo nikiwa na uchungu wa moyo, na nikaambia Mungu ya kwamba my God, unajua moyo wangu unapenda maombi, lakini watu wa mlima huu wamenikatalia kwa sababu sina pesa. Kamwambia Mungu, ninaomba ya kwamba siku zijazo nisaidie kwenda kwa mlima na kukaa siku zile zote ambazo nitahitaji kukaa. Praise the name of the Lord. Bila kujitetea na bila kuambiwa ya kwamba niweze kutoka. Siku ya leo wapendwa, ninaweza nikamwambia Mungu ni asante, maana ninaweza kufanya kile ambacho ninahitaji kwa uwezo na nguvu za Bwana. Praise the name of the Lord. Leo hii kuna mambo yanakushinda. Kuna mambo unaangalia unaona ya kwamba yamekushinda uwezo na yamekushinda nguvu. Yapatie muda, yaambie kwamba gojea mimi siku ya kesho.
Gojea mimi, siku zinakuja, maana wewe ambaye unanishinda leo nitakuweza kesho. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Wanaoamini wainue mkono mmoja juu, sema Bwana Yesu, najua kesho nitayaweza yaliyo ni shida jana, najua leo ninayaweza. Sema Bwana Yesu, wewe unayemwezesha mwanadamu kuyafanya matamanio ya moyo wake, naomba unisaidie kuyafanya ninayoyatamani. Sema kuanzia leo, Bwana wa majeshi, nisaidie kuweka tumaini langu kwako, maana ninajua kesho yangu umeiandaa kwa ajili ya mambo mema na makubwa sana. Sema sitachoka, sitakufa moyo, nitagojea kesho. Sema sitajiua, nitagojea kesho. Sema sitajinyonga, nitagojea kesho. Sema sitalia, nitagojea kesho. Mpe Yesu makofi mazuri. Praise the name of the Lord. My friend, kama huyu mtu ambaye anaitwa Rahab ambaye tumesoma hapa angetamani kufa kwa sababu ya hii spirit. Na wakati mwingine shetani huangalia ile mbegu umebeba. Shetani huangalia wewe ni mtu wa aina gani. Sasa angalia ndani ya Rahab huyu kahaba ndio kulikuwa na mbegu ya Yesu Kristo. Imagine. Lakini shetani alipomuona akajua ya kwamba huyu nitamfanya kuwa kahaba ili aende akufie huko kwa ukahaba, ili ashikwe na magonjwa huko kwa ukahaba, nitamharibia jina. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Wakati mwingine my friend, unapoziona shida na matatizo unayoyapitia, labda ni kwa ajili ya mbegu ambayo umebeba. Madhani ya Rogoso. Ndani yako kuna kitu. Kuna wazazi huteseka sana kwa sababu ya mbegu. Nilikuwa ninaangalia maisha ya mama yangu na baba yangu. Mamangu na babangu kulitokea fujo, wakakosana, kukawa na divorce na wakaachana. Na tumelelewa na mama na shida mingi sana. Sisi kwa sababu karumu, nyumba yetu tumelelewa na rumu moja hapa Kiambu, kunaitwa Ikino hapo. Tumelelewa kwa rumu moja. Mama alikuwa kwa sababu kitanda ni moja, anatutandikia mpaka chini ya kitanda. Praise the name of the Lord. Tulikuwa tunalala chini ya kitanda. Na ninaambiaga watu, I remember one day usiku kama saa 6 ya usiku nilisikia mama ametuita akasema, umai na gũkũ ihĩĩ ici, akiwa na fujo sana, na sisi hatukuwa tumekosana na mama, lakini sasa ametokea na fujo akatuambia tokeni na muende kabisa. Saa 6 ya usiku tukashindwa, kwani mama amepatana na nini? Praise the name of the Lord. Hebu pigie Yesu makofi mazuri. Sema Baba ni asante, maana kesho yangu ni nzuri. Praise the name of the Lord. Mama akatuambia tutoke na twende kabisa na tusirudi. Akatuambia twende kwa mama mwingine alikuwa anaitwa Mama Karo, tumwambie aende, tumuite tumwambie aende. Tukaenda kwa Mama Karo tukamwambia mama ametufukuza. Saa hiyo mpaka tunalia, mama ametufukuza usiku na ametuambia tukuje huku na tusirudi kwake, wewe uende. Tukamuita Mama Karo akatoka bio akaenda. After one hour ndio Mama Karo alirudi. Akatuambia kwamba he, furahieni Mungu, mama yenu amepata katoto kasichana. Praise the name of the Lord. Umejua kwa nini alikuwa anatufukuza? Bwana asifiwe. Yaani amepatwa na uchungu usiku, anataka kujifungua na wale wako kwa nyumba ni vihe. Vipi? Ilibidi atufukuze kwa hasira kubwa sana. Kumbe anatuambia tukaite Mama Karo ndio akuje amsaidie kupata mtoto. Ambia mwenzako kesho yako ni nzuri. Praise the name of the Lord. Huyu mama alipitia mambo mengi sana, lakini siku ya leo ana celebrate kwa sababu mbegu alizozibeba, sisi ambao alikuwa anateseka na sisi, sisi ambao alikuwa anasumbuka na sisi, leo hii amen, huyu akiondoka mwingine anaingia. Mama hawezi lia shida. Praise the name of the Lord. Na kila mmoja anaendanga akiwa amebeba. Mpaka wakati mwingine unaweza pabifuka huko upate ya kwamba vitu vimerudika huko, mpaka anaitia watu wakuje wabebe vitu There is God in heaven. Mwathani arogocwo. Siku moja nilimtembelea huyu mama ambaye amelima vibarua, tumechuna kahawa, tumefanya nini, tumedharauliwa na watu. I remember one day mama aliniambia nikaajiriwe na auntie. Nikaenda nikaajiriwa na auntie. Auntie akanunulia mtoto wake kiatu ya Reebok. Bwana asifiwe. Wakati alinunua hiyo kiatu ikawa kubwa, na mimi nilikuwa na mguu mkubwa. Nikamwambia auntie, si unipatie hiyo nani auntie? Nasema nani? Auntie. Kamwambia auntie, si unipatie hii kiatu, na kwa maana umeniajiri uwe unanikata mshahara. Auntie aliniambia, praise the name of the Lord, level yako wewe sio mtu wa kuvaa Reebok. Praise the name of the Lord. Auntie nakumbuka alinifanyia hivi kwa tumbo, akaniambia mtoto nitakayepata mimba yake na nimzae ndiye atavaa hii kiatu, lakini sio wewe. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hallelujah wapendwa. Hallelujah. Ambia mwenzako na ni auntie. Praise the name of the Lord. Baada ya hiyo, baada ya wakati huo tena nilikuwa napenda sana church. Akawa ananiambia sitarudi kwenda church. Hey, nikamwambia auntie, afadhali kazi sasa iishe. Baadaye nikatoka huko kwa sababu nampenda Mungu, niliacha kazi kwa sababu ya kumpenda Mungu, nikaendelea na kutafuta Mungu wangu. Baada ya kumtafuta nikaja Nairobi. Nikaajiriwa kazi hapa Runda ya Shaba Boy. Nikaendelea kumwamini Mungu. Wakati nilikuja Mungu akaniambia niaminike kwa 10% na Mungu ataniinua. Nikaaminika. Kuendelea na Injili, Bishop akaanza kutufundisha juu ya kutoa sacrifice kwa ajili ya maisha yako yabadilike. Kauliza, haya maisha yangu inaweza ikachange? Akatuambia even your family maisha yao inaweza ikachange kama unaweza jua maana ya sacrifice. Mimi na mshahara wangu mdogo sana wa 3,500 nikaanza kutoa sacrifice. Praise the name of the Lord. Bwana apewe sifa. Na mshahara wangu wa 3,500 ndio ulikuwa unasaidia familia yangu. Nakumbuka wakati mmoja niliutumia nikaenda nyumbani bila pesa mingi. Hey, na mama alikuwa anaugojea kile niliambiwa sitakwambia, lakini kilinifanya nilie mwezi mzima. Praise the name of the Lord. Lakini hapa tumekanyanga leo. Hii madhabahu hivyo unaona imetengenezwa na imewekwa tile. Imewekwa na mmoja wa my brothers ambaye amenifuata watatu, ambao nilikuwa ninawasaidia, kwa maana nilijua kuwapeana mikononi mwa Bwana. Alibarikiwa mpaka akaniruka. Amen. Mi naenda na K. Wewe, hebu geukie mwenzako mwambie wewe, amini Mungu wewe. Praise the name of the Lord. Maisha yatachange. Amen. Na ile mbegu umebeba inaweza ikafanya usumbuke, inaweza ikafanya uteseke. Angalia Mary kwa sababu ya kubeba mbegu ya Yesu, anatembezwa na miguu, anatembezwa. Mfalme anasema lazima watu wahesabiwe, na saa hiyo shetani anataimu wakati ambao Mary ako karibu kujifungua, ndio kwa sababu ya kwenda safari ndefu amiscarriage akiwa njiani. Oh my God. Hebu geukia mwenzako mwambie umepangiwa mengi na maadui na shetani. Mwambie lakini naona ukitomboa. Mwambie lakini naona ukitomboa. Hebu mwambie vizuri my friend. Hebu angalie mwambie lakini naona ukitomboa. Mwambie naona ukitokea. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Sasa wapendwa, nilikuwa nataka kusema nini? Leo hii mama yetu aliniambia ati alitorokea kwa sister mmoja wake wakati alifukuzwa na baba. Sister huyo wake alikuwa hapa Ikino. Bwana asifiwe. Kwa naishi hapa ni shosho yake my son pale Kiarie. Bwana asifiwe. Halo. Na haya yote ni maushuhuda ya ukweli kabisa. Eti akiwa amelala, anti alimuita saa 10 akamwambia amuka, nimepata kimzee kinaweza kikakuona hawa watoto saa 10 ya usiku. Bwana asifiwe. Anasema aliwekewa vitu kwa gunia na akaambiwa beba. Na wakati huo ndio tulienda, mama akaolewa hapa kunaitwa Ikino Waradho, na kimzee kilikuwa hapo.
Sisi tulijaribu kumuita baba huyo mzee tukashindwa. Na alikuwa na kosi kubwa sana, alikuwa anajulikana kwa hii kahawa Widras, kunaitwa Widras hiyo kahawa, na huko kwa majani ndiye alikuwa tuna kosi kubwa sana. Baba yangu huyo tulishindwa kuita baba ya kutega fuko, ali mutegi wa huko original Mwathani arogocwo. Lakini tulijaribu kumuita, unaenda kusema ba, unaona hapana. Bwana asifiwe. Na ndiye wakati aliona tumeshindwa kumuita baba, akafukuza mama yetu. Na alimfukuza sasa akiwa na mimba ya haka kasichana. Ninakwambia mama alikuwa anatufukuza tutoke chini ya kitanda ndio ajifungue. Praise the name of the Lord. Kalipozaliwa yale mambo nilipitia ni makubwa, maana mama hana mtu wa kumsaidia, na sisi tulikuwa pia wadogo. Bwana asifiwe. Tumepata mengi sana wapendwa. Huu shuhuda ninautoa kwa sababu ya nini? Kesho yako itakuwa nzuri. Praise the name of the Lord. Haijalishi kule unapitia. Mama alikuwa ananiachia mtoto akiwa wa wiki moja na wiki mbili. Ananiachia, ananiambia jua ikiwaka uniletee huyo mtoto kwa kahawa kule kwetagwo kwa Kanoru. Kule kwa kahawa, ananiambia kule wameenda. Imagine unaenda kwa kahawa na ni shamba kubwa. Haujui ile laini amepata. Saa hiyo mama fulani amekuja akanifugia mtoto na hapa kwa tumbo. Mtoto ananililia, ninajaribu kumpatia maziwa anakataa. Nikajua ya kwamba nikimpatia hii kiromo atanyonya. Hii imenyonywa hii. Praise the name of the Lord. Hello? Hako kasana ketu kameninyonya kiromo. Sasa nilikuwa ninaenda na huyo mtoto nimembeba, halafu ninafika kwa kahawa, na saa hiyo watu wale wanachuna kahawa ni kama kuanzia Kasarini stage na wameenda mpaka Thindigua. Unaanzia Kasarini stage, unaenda ukisema mami, mami, huko kwa kahawa. Amen. Unapatana na vitu vingine vinakwambia mami, niende nyokwa. Kwenda na huko. Sasa unapita tena unasema mami. Sasa wengine nao wanafikiria ni wimbo, wanaanza mami, wote wanachuna kahawa wakisema mami, mpaka mahali tutapatana na mama anyonyeshe mtoto, alafu anipatie tena nikae na yeye. Praise the name of the Lord. Ambia mwenzako, there is God in heaven. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo wapendwa, haijalishi kule unapitia leo. Jambo la kwanza, penda Mungu. Jambo la pili, jipende. Na ndoto zako uziandike vizuri. Bible inasema katika kitabu cha Habakkuk 2 kuanzia mstari wa 2, write your vision. Andika ndoto zako, andika maono yako na namba kubwa. Na inasema kwa maana haitakaa bila kutimia. Praise the name of the Lord. Ni vyema kumwambia shetani na maisha yako ya kwamba niko hapa leo, lakini this is not my dream. Ninajua kule ninaenda. Praise the name of the Lord. Hebu tuimbe hiyo kidogo kiarie. Hii siyo ndoto yangu. Mahali ambapo tuko leo, this is not our dream. Hello? Na usiweke juu sana, twende ikiwa chini kiasi. Hallelujah. Hebu kaa na mtu ambaye unaweza angalia vizuri na muimbe naye. Nataka umwambie hivyo. Hii sio ndoto yangu. Hii sio ndoto yangu. Hivi nilivyo sio ndoto yangu. Naenda viwango vingine. Mwambie tena. Hii sio ndoto yangu. Hii sio ndoto yangu. Hivi nilivyo sio ndoto yangu. Naenda viwango vingine. Ngoja, naona kuna watu hawaibi. Amen. Hapa ni mimi principal. Nasema ukae na mtu ambaye utamwambia hivyo, hata kama hataki, umwimbie hiyo wimbo. Huu ni unabii wa nguvu, ni cha nguvu utamtabiria.
Make sure mko wawili wawili ama watatu. Twende Bernard. Hii sio ndoto yangu, hii sio ndoto yangu. Mwambie hivi nilivyo sio ndoto yangu, naenda viwango vingine. Mwambie tena, hii sio ndoto yangu. Mwambie hii sio ndoto yangu, hivi nilivyo sio ndoto yangu, naenda viwango vingine. Mwonyeshe naenda, naenda viwango vingine. Mwonyeshe naenda, naenda viwango vingine. Usiweke sauti sana Boni. Naenda viwango vingine. Utukufu, utukufu kwenda utukufu. Mwonyeshe naenda mimi, naenda viwango vingine. Sio muonyeshe vizuri, naenda viwango vingine. Muonyeshe naenda viwango vingine. Utukufu, utukufu kwenda utukufu. Ampe Yesu makofi mazuri. Haleluya. Unaweza ukawa hapa leo, lakini sio ndoto yako. Watu wengine wanapokuja Thindigua wanafikiria hii ndiyo ndoto yetu. No, this is not our dream. This is not our vision. Maono yetu ni kujenga kanisa kubwa. Maono yetu ni kuhudumia thousand and thousand and millions. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo hii sio ndoto yetu. Bwana atukuzwe. Kuna vile unaweza ukakaa. Wapendwa, wakati mwingine ni vizuri kuegorokia. Sema kuegorokia. Bwana atukuzwe. Kuegorokia. Kuegorokia ni kusema hivi ya kwamba unaweza ingia kwa nyumba, uiangalie hivi, uambie Mungu ya kwamba kuanzia leo na kuamini Mungu wa manyumba. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Mimi nilikuwa ninaangalia watu kwa supermarket. Aki mimi nimebeba kale kabagi kakubeba hivi. Hebu by the way uliza mwenzako, wewe unabebaga gani supermarket? Praise the name of the Lord. Unapata mwingine amebeba kile cha kusukuma. Mpaka wengine wanabebaga watoto wao wanawaweka hapa chini. Ushaiona? Alafu unaona huyo mtu ameweka vitu ni kama ameenda kufungua duka. Wewe umebeba tu vitu hapo. Bwana asifiwe. Alafu Mungu ana make sure wewe ndiye uko nyuma yake. Sasa vitu zinaanza kuwekelewa, zinawekelewa, zinawekelewa, zinawekelewa. Alafu anaambiwa sasa alipe, anaambiwa bill ni hii. Anatoa kibuda cha pesa. My God, uliza wenzako, ushawaiona wewe? Huh? Yaani anatoa pesa bana. Eh? Anazihesabu hivi, anapatia huyu ambaye ni kashia, alafu zingine anachukua tu anarudisha kwa mfuko. Saa hiyo wewe uko na 1000 ama 500. Unashindwa, huyu ni wa brother ya Mungu ama ni wa Mungu na mimi ni wa Mungu. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Yaani unaangalia maisha unashindwa, my God, kwani inakuwa namna gani? Lakini wapendwa, hata ukibeba hako ka basket, beba ukiimba, hii sio ndoto yako. Tuimbe tena. Ambia mwenzako, aha, naenda mahali. Hii sio ndoto yangu. Mwambie hii sio ndoto yangu. Hivi nilivyo sio ndoto yangu. Naenda viwango vingine. Mwambie tena, hii sio ndoto yangu. Kuishi haya maisha, hii sio ndoto yangu. Kuwa vile nilivyo leo, hivi nilivyo sio ndoto yangu. Naenda viwango vingine. Muonyeshe ninaenda. Naenda viwango vingine. Mimi naenda. Naenda viwango vingine. Muonyeshe naenda. Naenda Viwango vingine. Utukufu, utukufu kwenda utukufu. Pe Yesu shangwe na vigeregere. Haleluya. Mtu wa Mungu, kaa ukiwa na imani. Mungu ambaye amekuita ameiandaa siku ya kubadilisha maisha yako. Bora tu uamini na usife moyo. Na ukiona dawa karibu na wewe baya, unaondoa. Praise the name of the Lord. Unajua nimekutana na watu wengi sana ambao wananiambia kwamba mimi pastor, nilikuwa nataka kunywa dawa kwa sababu ya maisha yangu vile yananisumbua. Dawa gani? Wengi sana wanasumbua, wanafikiria wakati wanasumbuka ni panya ziko kwa tumbo. Dawa ya panya ndio wananunuanga. Bwana asifiwe. Halo, we hatiri hado we na mbea in your life. Hakuna mahali uko na panya kwa tumbo yako. Bwana atukuzwe. Amini katika jina la Yesu, maisha yako yatachange. Na ukae vizuri na Mungu. Hawa watu ambao majina yao yameandikwa katika Matthew 1 from verse number 5 ni watu ambao majina yao yalikuwa yameharibika sana katika Old Testament. Lakini katika New Testament majina yao yametengenezwa, maisha yao yamebadilishwa, wamekuwa watu wasio wa kawaida. Kama ungetaja Ruth, watu walikuwa nasema yule aliachwa na mumewe. Kama ungetaja Rahab, watu walikuwa nasema yule kahaba. Praise the name of the Lord. Kule walikuwa naongea hayo mambo Old Testament, lakini New Testament ukitaja Ruth unaambiwa ni shosho ya Jesus Christ. Praise the name of the Lord. Ngai nĩ egũtũma rũgano rwaku rũcenjie. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ egũtũma maũndũ maku magarũrũke. Amen. Niĩ nĩmenyete no njĩke maũndũ mega
Ona manene gũkĩra marĩa niĩ njũĩ, na manene gũkĩra marĩa ningĩkũhoya, ningĩ makĩrĩte marĩa ingĩhota gwĩciria.
Nĩmenyete no njĩke maũndũ mega
Na manene gũkĩra marĩa niĩ njũĩ, na manene gũkĩra marĩa ningĩkũhoya, ningĩ makĩrĩte marĩa ingĩhota gwĩciria.
Mwĩre
Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai, no gũtũũra ũrĩ o Ngai. Ndũinainagio nĩ maũndũ, kana ũkaguoyohio nĩmo. Tuĩkanagĩria nduma-inĩ, gĩũka kũndehere ũtheri.
Niĩ nĩnjũĩ,
Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai, no gũtũũra ũrĩ o Ngai. Ndũinainagio
nĩ maũndũ,
kana ũkaguoyohio nĩmo. Tuĩkanagĩria nduma-inĩ, gĩũka kũndehere ũtheri.
Amen. Praise the name of the Lord. Hii yote ni kwa ajili ya mtu wako hapa. Ambia mwenzako huu ujumbe kama sio wako ni wangu. Praise the name of the Lord. Tutamaliza na wimbo unasema I have a father who never ever fail me. Unaweza piga makofi kidogo tu. I have a father who never ever fail me. I have a father who never ever fail me. Jesus is my father who never ever fail me. Rock of ages who never ever fail me. Sema, I have a father
who never ever fail me.
I have a father who never ever fail me. Jesus is my father who never ever fail me. Rock of ages who never ever fail me. Mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Maũndũ nĩ mega, maũndũ nĩ mega. Yesu agĩthamakaga, maũndũ nĩ mega, Maũndũ nĩ mega,
Maũndũ nĩ mega.
Things already better.
Things already better. When the Lord is on the throne, things already better. Things already better. Things already better.
Things already better.
Things already better. When the Lord is on the throne, things already better. Things already better. Things already better.
Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba, umenibeba,
Umenibeba,
umenibeba,
umenibeba,
ni mkono wa Mungu umenibeba. Haijawa rahisi
kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba,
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 umenibeba, ni mkono wa Mungu umenibeba, umenibeba,
umenibeba, umenibeba,
umenibeba, ni mkono wa Mungu umenibeba.
Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Master. Ninajua uko hapa na uko na maswali mengi. Unashindwa kesho yako itakuwa namna gani? Unashindwa kwani mambo yako yanaenda namna gani? Wakati wowote utafika mwisho wako, Mungu ataanza kazi yake. Na hapa kuna watu siku ya leo, ninataka nikutangazie siku yako ya kutembelewa na Bwana imefika. Mwezi wako wa kutembelewa na Mungu umefika. Mwezi wako wa kubadilishiwa maisha umefika. Mwezi wako wa kuinuliwa na kupata kile unahitaji umefika. Na hakuna wakati mwingine adui atakuwa na mamlaka tena juu ya maisha yako. Chochote kilikuwa kimezuiliwa, ninatangaza kiachiliwe. Ninatangaza upate mema kuanzia siku ya leo. Upate mazuri kuanzia siku ya leo. Mkono wa adui uondoke juu ya mambo yako yote. Na ninasema ni yote katika jina la Yesu. Neema ya Bwana iwe juu ya maisha yako. Thank you, Lord. Bwana, wewe ni mwema. Steve, kama unaweza tupatia huo wimbo kidogo. Urabashata rababaza. Kwa wema wako hatuangamii.
Wewe ni
Mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema,
wewe ni mwema
Bwana, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema,
wewe ni mwema
Bwana, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema,
wewe ni mwema
Bwana, wewe ni mwema. Mwinulie mikono yako,
wewe ni mwema,
naweza ukasimama.
Wewe ni mwema, wewe ni mwema
Bwana, wewe ni mwema,
wewe ni mwema, wewe ni mwema. Kwa neema yako, kwa neema yako tu hatuangamii. Wewe ni mwema, wewe ni mwema. Kwa neema yako, kwa neema yako tu hatuangamii. Wewe ni mwema, wewe ni mwema. Kwa rehema Kwa rehema zako tu hatuangamii. Wewe ni mwema, wewe ni mwema. Kwa huruma zako, kwa huruma zako tu hatuangamii. Wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema Bwana, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema Bwana, wewe ni mwema, wewe ni mwema,
Anakuwazia mema, mambo yako yamepangwa, atafanya utokee.
wewe ni mwema, wewe ni mwema Bwana, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema. Kwa neema yako, kwa neema yako tu hatuangamii. Wewe ni mwema, wewe ni mwema. Kwa huruma zako, kwa huruma zako tu hatuangamii. Wewe ni mwema, wewe ni mwema. Kwa rehema zako, kwa rehema zako tu hatuangamii. Wewe ni mwema, wewe ni mwema. Kwa upendo wako, kwa upendo wako tu hatuangamii. Wewe ni mwema, wewe ni mwema. Kwa wema wako tu, kwa wema wako tu hatuangamii. Wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema Bwana, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema.
Jile, wewe ni mwema,
Wewe ni mwema, wewe ni mwema.
Imba Jire,
Jire, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema.
Abia Shama,
Shama, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema.
Kwa wema wako,
Ni kwa wema wako tu hatuangamii. Wewe ni mwema, wewe ni mwema.
Wema, kwa
Wema wako tu hatuangamii. Wewe ni mwema, wewe ni mwema.
Imba Bwana,
Bwana, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema.
Ingia mbele za Bwana mshukuru kwa sababu siku yako ya kutokea inawezekana ni leo katika jina la Yesu Kristo. Mungu anabadilisha maisha yako. Old Testament inaongea kuhusu akina Tamar, akina Naomi, inaongea kuhusu akina Rutha, inaongea akina kuhusu Rahaba, vile walikuwa watu ambao ni ovyo, vile walionekana watu ambao wameachwa na Mungu. Lakini New Testament inaongea kuhusu vile Mungu alijenga maisha yao, alijenga mambo yao, alijenga maisha yao, alibadilisha majina yao. My friend, I know my God is able. Mungu aliyemtendea Ruth anaweza akakutendea leo. Mungu aliyemtendea Naomi anaweza akakutendea leo. Mungu ambaye alimtendea Rahab anaweza akakutendea leo. Anaweza akachange maisha yako. Ongea na Mungu mchana wa leo, mwambie I have a many dreams, I have a many visions, Jehovah God, ya kwamba utaniinua, utanitoa katika level hii. I pray that my God, utakuja Bwana wa mbinguni na kuniangalia na kutimiza ndoto na maono yangu. Baba, ninaombea watu wa pamoja nami ya kwamba ndoto zetu zikatimie.
This is not our dream mahali tulipo. This is not our dream kile tulicho nacho. My God, we have a big dream. We have a big vision in our heart. We have a big vision in our mind. We have a big vision, Jehovah God, in our life. And we believe and we know that Jehovah God utafanya hizi ndoto zitimie. Utafanya haya maono yatimie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila mmoja ingie kwenye maombi. Kila mmoja aingie kwenye maombi. Kusiwe watu ambao wamekaa nje wakati wengine wanaomba. Hapana, hii nimekataa in the name of Jesus. Ingia kwenye maombi, every one of us. Kuwa kwenye maombi, every one of us, in the mighty name of Jesus. Kila mtu nimekupatia dakika kama 4 uongee na Mungu kuhusu your dream, uongee na Mungu kuhusu your visions in the name of Jesus. Shekeribagaina pariazadia yote jizivakapiala makastavina sheribegia yokostoveni sheribayanda. Ongea na Mungu, ongea na Mungu, ongea, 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 ongea na yeye. Omba, omba, omba my brother, omba my sister. Everybody awe kwenye maombi. Everybody amuite Bwana, amwambie Mungu uliyetengeneza maisha ya Rahaba, unaweza ukatengeneza maisha yangu. Rahab aliitwa kahaba wa Jericho, lakini anamalizia akiitwa Mama Boazu. Alimalizia akiitwa Mama Boazu. Ni Mungu anayebadilisha maisha. Oh, sakatayarabazaya oh, makaseketerebezeria. Ruth alikuwa naitwa yatima, lakini alimalizia akiitwa Mrs. Boazu. Alimalizia akiitwa Mrs. Boazu. Shetani anaweza akaharibu maisha yako, lakini Mungu amekuja kuyatengeneza. Mimi sijui kule umepitia, sijui vile watu wanavyosema. Inawezekana jina lako ni baya, inawezekana rekodi yako inajulikana kama ya Rahaba, ya kwamba kuna majina umebandikwa kwa ajili ya tabia na mienendo yako. But I want to believe with all my heart ya kwamba God ana uwezo wa kucheja, ana uwezo wa kuchange your life, ana uwezo wa kuperform miracle, ana uwezo wa kutenda jambo leo. Muite Mungu bila kuangalia mwenzako, muite Mungu bila kusikiza mwenzako, nena na Mungu bila kuangalia mwenzako. In the mighty name of Jesus. Levi Shapari Maganda, Lord.